Ugaibuni kuna jamaa mmoja anaitwa Clever. Anajiita Clever, jina lake anaitwa Clever, ndiye anafuatilia ugaibuni huko pamoja na wenzake. Clever nitapost picha yake na information zake nyingi. Ana kigari kisubaru sijui namba D, ana guava sijui vitu gani, sijui matunda vitu gani, ni namba E. Anaishi Mbezi. Anadanganyaga watu kwamba yeye mara sijui ni mtu anatengeneza magari, lakini alikuwa JKT, ni usalama wa taifa. Na nyewe mliko kote mjue mnapelelezwa. Anayewadanganyaga kwamba yeye ni mtengeneza magari, hapana. Huyo alienda JKT na ni usalama wa taifa. Na sasa hivi anatumika kwa makundi ya ugaidi ya kina Abdul, wakina Sumaya, wakina nani Samia, ndo anamtumia sasa hivi. So nitamposti picha yake, mambo mengine yataendelea. Acheni kufuatilia kakake na Polepole. Mdogo wake mmemshikilia, mlimteka, yuko ndani huko, alitoka na kina Mafele, kina George Bagemu. Leo mnafuata ugaibuni kakake na Polepole. Acheni masuala ya kipumbavu. Na wajua mnahamama kama vile hamna akili nzuri, mara huku mara huku mara huku mara huku mara huku. Nilishataja kwenye video za kwanza mnakohamahama kote. Sasa basi, wewe kenge nakupa oni na makenge wenzio. Acha picha yako nitaipost moja na picha zako karibia 40. Zote karibia 40 ama ngapi ninazo. Na makenge wenzio. Nitaleta tu moja moja na kujisikia. So, acheni upumbavu wenu wa kipuuzi kumfuatilia kakake na Polepole. Na sio kakake tu na Polepole. Kuwafuatilia wanaharakati wote mwache na mkome kama mlivyokoma maziwa au matiti yaliyolala za mama zenu. Wewe umejenga pale Salasala. Umejenga pale Salasala, nyumba uishi, unakaa huko Mbezi. Unakaa hapo Mbezi, let me check it guys. Msenge mwenyewe huyu hapa. Si mtamuona vizuri, I don't know. Choko mwenyewe huyu hapo. Choko ni huyo. Namba yake inaanza na 068 alafu mwisho ni 861. Oh yes, of course. Na ushahidi yes. Msicheze na moto huu. Acheni kabisa. Kwa hiyo anakaa yes. Mbezi karibia na mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi wa usalama Mbezi huko ndiko anakoishi. Yes. No, sorry, sio mkubwa. Hiyo ni nani? Aliyekuwa anaongea nani? Let me go here guys. Don't mess up, sorry. Makazi yake ni Mbezi ndio. Anaitwa Kelvin. Makazi ya Francis. Makazi yake ni Mbezi, karibu na mkuu wa usalama, na amejenga Salasala kabisa. Ana magari mawili, Subaru nyeusi na Vegadi nyeusi kabisa. Huo ndio ukweli sasa. Anyway, ngoja kwanza mambo yangu yaende tu hivyo. Kwa hiyo we kenge mweusi na kuposti watu wakujue, na alihusika katika maandamano ya tarehe 29 na kuendelea na wenzie.
Walihusika katika maandamano na mauaji, walihusika. Si mnanielewa vizuri? Kenge, ngoja nikuposti kwanza, kenge mweusi.